Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwamba anaendelea kuwa mwaminifu kwetu. Mungu anaendelea kutulinda. Bila Mungu sisi si chochote. Ni kwa neema ya Mungu, ni kwa baraka za Mungu kwamba tunaendelea na maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Somo letu la leo ni using'ang'ane kueleweka, maana hawatakuelewa. Using'ang'ane kueleweka, maana hawatakuelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Hili jambo ambalo nataka kuzungumzia mara nyingi linatusumbua, kwamba unataka watu wakuelewe, unataka watu waweze kuelewa, wajue mbona unafanya hivi na vile na sio hivi, mpaka inafanya unaishi maisha, niseme maisha ya yenye sio yako, kwa sababu unapambana watu wengine wakuelewe. Hawatakuelewa. Hawatakuelewa kwa sababu gani? Hatuko kwenye level moja, hatuko kwenye kiwango kimoja. Wewe ni mtu ambaye ameinuliwa, ni mtu ambaye umemtambua Kristo, mtu ambaye umetambua neno lake Mwenyezi Mungu, na unaishi maisha yako kulingana na mwongozo wake Mwenyezi Mungu. Unafanya maamuzi kulingana na jinsi Mungu alivyokuelezea. Sasa mara nyingi huwa tunasumbukana, tunataka watu wafanye nini? Wakuelewe. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka tuzungumzie tu watu wachache katika Biblia ambapo watu ukiangalia maisha yao ni kusumbukana tu, hakuna mwenye atamuelewa au hakuna mwenye angemuelewa, kwa sababu walichokifanya ni Mungu aliwatuma wafanye, sio mtu mwingine, ni Mungu aliwatuma wafanye. Hasa mara nyingi na sisi tunang'ang'ana mara nyingi kwamba tunataka watu watuelewe, mara wao sijui mimi Father, mimi watu hawanielewi, nikisema hivi hawafanyi. Cha muhimu Mungu anakuelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Cha muhimu Mungu anakuelewa. Tuangalie Abrahamu. Abrahamu tunamtambua kama baba wa imani. Abrahamu alikuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, mahusiano ya karibu sana na Mwenyezi Mungu. Lakini sidhani kama watu waliweza kumwelewa Abrahamu, na hakung'ang'ana watu wamwelewe kwa sababu hawangemwelewa. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 22 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: baada ya muda fulani Mungu alimjaribu Abrahamu Mungu alimuita Abrahamu, naye akaitika, naam, nasikiliza. Mungu akamwambia, mchukue mwanao Isaka, mwanao wa pekee umpendaye, uende mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakao kuonesha. Basi kesho yake Abrahamu akaamka asubuhi na mapema, akatandika punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaka mwanawe, akatayarisha kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, kisha akaanza safari kuelekea mahali alipoambiwa na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ameongea na Abrahamu kwamba amtolee sadaka, na ni sadaka ya kuteketezwa, na ni sadaka ya mtoto wake, akamchome mtoto wake, niseme hivyo sasa kwa lugha ya kawaida, akamchome, akamuue mtoto wake. Je, nani kwenye jamii angemuelewa Abrahamu? Tuseme angetoka huko na aambie mke wake Sara, aambie watu ukoo wake kwamba Mungu ameniambia nikamtoe huyu mtoto sadaka, nikamchinje huyu mtoto, nikamteketeze huyu mtoto. Nani angemuelewa? Wangesema Abrahamu amerukwa kichwa. Wangesema huyu Abrahamu hayuko vizuri. Lakini ukweli ni kwamba Mungu amemuita akamtuma afanye hivyo. Abrahamu hakuenda kuanza kuuliza nyumbani, oh, ambia Sara tunapoenda hivi na mtoto hatarudi, nitakuwa nimemtoa sadaka. Hapana, yeye alifanya mambo yake kimya kimya, akachukua fanye kazi, akachukua Isaka, kuni nini na nini, akajiandaa kwa kwenda. Lakini Abrahamu anajua sadaka ni nani. Alafu kumbuka huyu Abrahamu ni yule ambaye hakuwa na mtoto. Hakuna mtu ambaye angemuelewa Abrahamu. Haya, Abrahamu akaenda. Ukiendelea kusoma hiyo sura ya 22 kuanzia mstari wa 8 inasema hivi: Abrahamu akamjibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atatujalia mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa. Basi wakaendelea na safari yao. Walipofika mahali ambapo Mungu alimwagizia, Abrahamu akajenga madhabahu na kupanga kuni juu yake. Kisha akamfunga Isaka mwanawe na kumlaza juu ya kuni juu ya madhabahu. Abrahamu akaunyosha mkono wake akatoa kisu tayari kumchinja mwanawe. Lakini malaika wa Mwenyezi Mungu akamwita kutoka mbinguni, Abrahamu, Abrahamu. Naye akaitika, naam, nasikiliza. Malaika akamwambia, usimdhuru mtoto wala usimfanye lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwani hukuninyima hata mwanao wa pekee. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli Abrahamu yuko serious, anataka kumchinja mtoto wake. Hakuna mwenye angemwelewa nani? Abrahamu. Hata wakirudi nyumbani, tuseme mtoto ameambia mama, kule tulienda baba alikuwa anataka kunichinja. Mama hata angemuelewa, angefikiria anafanya mchezo, kwa sababu watu hamwezi tafuta mtoto wakati mmepata hivi mtoto hangeamini. Ati karibu nichinjie huko kwa mlima, hawataamini.
Tuseme vile umetafuta mtoto kwa muda mrefu na Mungu alikupa mtoto, huwezi kufikiria kumuua, huwezi fikiria kumaliza maisha yake, huwezi fikiria kitu kama hicho. Kuna mambo mengi ambayo Mungu aliambia Abrahamu. Abrahamu alitii. Abrahamu alifanya nini? Alitii. Abrahamu hakung'ang'ana watu wamuelewe. Bora amefanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Bora amefanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Using'ang'ane watu wakuelewe. Mungu anakuelewa. Hawatakuelewa hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana huwa unasikia watu wanasema fulani mimi simuelewi, fulani hatumuelewi, shida yake ni nini? Fulani hatumuelewi, shida yake ni nini? Hawatakuelewa maana hawajui Mungu amekuagiza ufanye nini. Hawajui umeamua kumtii Mwenyezi Mungu. Hawajui aina ya maisha ambayo umechagua. Ndio maana hawatakuelewa. Hata ujieleze namna gani, hawatakuelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Hawatakuelewa. Mtu mwingine ambaye ningependa tuangalie pia ni Musa. Mose alipokuwa anachunga kondoo la baba mkwe wake Jethro, hiyo ni Kutoka sura ya 3. Musa aliona basi malaika wa Mungu Mwenyezi Mungu akamtokea katika mwali wa moto katikati ya kichaka. Mose akaangalia akashangaa kuona kichaka kinawaka moto na wala hakiungui. Basi akajisemea, hiki ni kioja, kichaka kuwaka moto na kisiungue. Hebu nitazame vizuri. Mwenyezi Mungu alipoona kwamba Mose amegeuka kukiangalia kichaka, akamuita pale kichakani, Mose, Mose, Mose. Akaitika, naam, nasikiliza. Mwenyezi Mungu akamwambia, usije karibu, vua viatu vyako, kwa maana mahali unaposimama ni mahali patakatifu. Sasa Mungu, Waisraeli wamemlilia Mungu kwamba wako katika maisha magumu. Walipomlilia Mungu kwamba maisha yao ni magumu, Mungu anawatumia Mose. Ameita Mose hapo kwenye kichaka, anataka kumtuma. Na Mose inatakana aende kwa Waisraeli, aende kwa Farao. Je, nani ataamini kwamba Mose Mungu amemtuma? Nani? Nani? Itakuwa ngumu, hakuna mwenye atamwamini. Ndio maana hata Mose mwenyewe ukiendelea hiyo Kutoka sura ya 3 mstari wa 13, Mose mwenyewe anasema hapo Mose akamwambia Mungu, Sasa nikiwaendea Waisraeli na kuwaambia, Mungu wa babu zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, nitawaambia nini? Nani atamwamini? Lakini ukweli Mungu amefanya nini? Amemtuma. Kweli Mungu amemtuma. Wakati mwingine tunachukulia maneno ya Mose kama spiritual experiences. Tunakuwa na experiences za kiroho ambazo hata wakati mwingine ukielezea watu hakuna mwenye atakuelewa, hakuna mwenye atakuamini, ila hali unachosema ni cha ukweli. Wengine watakuambia uko na shida ya kisaikolojia. Ati Mungu amenitokea kwenye kichaka ambacho hakichomeki. Hakuna mwenye atakuamini, hakuna mwenye atakuelewa, lakini unachowaambia ni cha ukweli. Ndio nasema kwamba wakati mwingine tunakuwa na spiritual experiences, tunakuwa na vitu za kimungu, za kiroho ambazo zinafanyika juu ya maisha yetu. Tunapojaribu kuelezea watu, tunapojaribu kuambia watu wengine niliona hivi, nilipata ujumbe huu, hata wanakuangalia wanasema ujumbe walikutumia message kwa simu ilikuwaje? Mpaka ikabidi Mose aulize jina la Mungu. Mungu akamjibu, mimi ndimi niliye, waambie hivi watu wa Israeli, yule anayeitwa ndimi niliye amenituma kwenu. Mose haezi kueleweka kwa sababu niliwaambia tuko kwenye viwango tofauti na watu ambao unataka wakuelewe. Hawa watu ambao unataka wakuelewe, kiwango chao kiko chini kulingana na kiwango chako. Watakuelewaje? Haya, naomba turudi kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 6. Unapoanzia hapo sura ya 6 unaona kwamba mwanadamu walitenda uovu mwingi sana. Ulimwengu ulipokuwa na uovu mwingi sana, ukiendelea kusoma utakutana jinsi Mungu alivyoangalia ulimwengu akaona hakuna mtu ila tu Noa ambaye alikuwa mwadilifu na alikuwa na uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kuanzia mstari wa 9, hiyo sura ya 6 mstari wa 9 kuendelea. Ifuatayo ni habari juu ya Noa ambaye alikuwa ndiye mwadilifu pekee na ambaye hakuwa na lawama nyakati zake. Aliishi katika uhusiano mwema na Mungu. Noa alikuwa na wana watatu, Shemu, Hamu na Yafethi. Mungu aliiona dunia kuwa imeharibika na kujaa ukatili. Naam, Mungu aliiangalia Dunia akaona kuwa imeharibika kabisa, kwa maana kila mtu alifuata njia yake mbovu. Mungu akamwambia Noa, nimeamua kuwaangamiza binadamu wote kwa sababu wameijaza dunia ukatili. Naam, nitawaangamiza kabisa pamoja na dunia. Kwa hiyo jitengenezee safina kwa mbao za mpingo. Gawa vyumba ndani yake na ipake lami ndani na nje. Utaitengeneza hivi. Alafu Mungu ametoa maelezo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ametoa nini? Maelezo. Eka kwenye akili yako, wakati Noa anatengeneza safina, mtu anapita kwa barabara angemuuliza unatengeneza nini, alafu apeani maelezo ya Mungu. Nani amwambie Mungu aliniambia nitengeneze hivi na hivi kwa sababu anataka kuangamiza ulimwengu? Hakuna mtu angemuelewa. Hakuna mwenye angeelewa nani? Noa. Lakini wakati mvua imekuja na safina imeanza kumuokoa, Kwa hivyo mara nyingi tunang'ang'ana watu wetuelewe, tunang'ang'ana watu watujue. Inafanya watu wanaishi maisha ambayo sio yao ili waweze kueleweka. No. Waambie watu mvua inakuja, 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 itawamaliza. Hakuna mwenye angemuelewa nani? Noa. Hata wakati alipokuwa anatengeneza hiyo safina na vile ilikuwa kubwa, hata watu walikuwa wanamshangaa, hii kitu ito kubwa itakusaidiaje? Hii nyumba yote kubwa itakusaidiaje? Na wajui amezungumza na nani? Na Mungu. Hajui amezungumza na Mungu. Hata watakuelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, rafiki yetu Yosefu. Yosefu kama mwanaume wa kawaida, msichana wake amepatikana na mimba ambayo sio yake. Baadaye Mungu anamwambia kupitia kwa njia ya ndoto kwamba asimfukuze nani? Maria, akae na huyo msichana hata kama mimba sio yake, akae naye. Tuseme angeongea na watu wa kijiji, aambie watu wa kijiji kwamba sifukuzi mke wangu kwa sababu Mungu ameniambia nisimfukuze. Hawangemuelewa. Hawangemuelewa. Baada ya Yesu kuzaliwa, mara Herode anamtafuta, malaika akamwambia mpeleke wapi? Misri, kwa muda kidogo tu nitakuita. Hakuna mwenye angeelewa nani? Yosefu. Ati Mungu ameniambia kwenye ndoto nitoroke, au Mungu ameniambia nifanye hivi. Hakuna mwenye angemuelewa. Tuna mifano mingi katika Biblia sana, ambapo kweli tunaona mambo ambayo watu wanafanya, yani wao wanafanya kwa sababu Mungu amefanya nini? Amesema. Si ati lazima watu wakuelewe. Sasa ndio nilikuwa nasema wakati mwingine tunaishi maisha ambayo sio yetu, maisha ambayo tunang'ang'ana tueleweke. Tunang'ang'ana mara nyingi watu watuelewe, tunang'ang'ana mara nyingi, yaani unataka tu si munielewe jamani, hawatakuelewa.
Tumsifu Yesu Kristo. Hawatakuelewa. Stori ya Susana katika kitabu cha Danieli, kulingana na vile matowashi wawili walivyopanga kesi, hata Susana akijieleza hakuna mtu atamuelewa. Sasa naomba tuishi maisha yetu ambayo Mungu ametuumbia nayo. We bora unafanya kile ambacho Mungu amekuambia ufanye. Using'ang'ane watu wakuelewe. Hawatakuelewa. Tuko kwenye viwango tofauti. Wewe uko kwenye kiwango cha juu, kiwango cha kiroho. Unafanya mambo yako kiroho. Shida zako unazitatua kiroho. Shida zako unazitatua kiroho. Vile unatatua shida zako kiroho, watu ambao wako kimwili hawatakuelewa. Hawatakuelewa kabisa. Kwa hivyo wakati mwingine tuache kujisumbua kuongea, kushawishi watu, kuelezea sijui nini na nini, hawatakuelewa. Wewe fanya yale ambayo Mungu amekuitia. Fanya yale ambayo Mungu amekutuma. Unapata wakati mwingine unasema, oh Father, kwa familia yetu wakina mashemeji, wakina wifi hawanielewi. Hawatakuelewa. Muko kwenye viwango tofauti. Wewe uko kwenye kiwango cha juu cha kiroho. Sasa ndio wakufikie mahali penye wewe uko, itabidi waeke bidii sana. Kueleweka na watu. Kwa hivyo hili jambo huwa linatusumbua watu wengi. Hata sisi wana Padre Pio tunasumbukana kwamba unataka watu wakuelewe. Kule ambako unafanya kazi, unataka watu wakuelewe. Hawatakuelewa. Kwa sababu mambo ambayo Mungu anafanya katika mikono zetu ni mambo ambayo ukianza kuiangalia kibinadamu na macho za kibinadamu hautaelewa chochote. Ni kuomba tu Mungu atujaze na neema, atujaze na nguvu, kwa sababu ni mara nyingi hata watu wanapokosa kutuelewa. Je, tumsifu Yesu Kristo. Unajua watu wanashangaa, mbona unaendelea kukaa kwa hiyo nyumba yako na hizo shida zote ambazo unapitia, hata ukiwaelezea hawatakuelewa. Wewe kaa kwa nyumba yako, kaa na familia yako. Tumtegemee tu Mungu. Kwa hivyo kila mwana Padre Pio cha kufanya, sikiza Mungu anasema ufanye nini, kielewe vizuri na kitekeleze. Ya kutaka kueleweka, watu wakuelewe, achana, itakusumbua bure kwa sababu hawatakuelewa. Mbinu zao za kukuelewa ni tofauti na mbinu zako. Wewe uko kiroho sana, kwa hivyo nao wako kimwili sana, kwa hivyo hao watu wawili hawataelewana.
Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie. Tusing'ang'ane au tusisikie vibaya kwamba watu wamekosa kuelewa. Kwa hivyo tuombe neema ya Mungu ikuwe juu yetu. Nataka mpate amani. Nataka mpate, acha kuhangaika kwamba Father, mimi watu hawanielewi kazini, watu hawanielewi kwa familia yangu, watu hawanielewi kwenye mtaa kule ambako naishi. Isikusumbue hata dakika moja, maana hawatakuelewa kwa sababu mambo ambayo Mungu anafanya katika mikononi mwako ni mambo makubwa. Amina, mambo makubwa. Tegemea Mungu, tumaini ya Mungu. Tuombe hizo neema za Mungu, tuombe yale mazuri ya Mungu iwe juu yetu. Hata tunapopitia changamoto fulani fulani, wakati mwingine hata tukielezea watu hawatakuelewa. Magonjwa fulani ukielezea watu hawatakuelewa. Wewe msikilize Mungu, wewe weka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, wewe msadiki Mwenyezi Mungu, na Mungu aliyekuita mwenyewe atatenda. Sasa usipate vidonda za tumbo, oh, watu wamekosa kuku, watu hawanielewi, wajui. Hiyo achia Mungu. Wewe tekeleza wajibu au tekeleza ule ujumbe ambao Mungu amekuambia ufanye nini, ufanye. Mengine achana nayo. Achana nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Na kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa ajili ya somo la leo. Mungu, mara nyingi tunang'ang'ana kueleweka. Mara nyingi tunataka watu watuelewe na wanakosa kutuelewa, alafu tunaumia katika moyo. Wanakosa kutuelewa, alafu yanatusumbua. Yanakosa kutuelewa, alafu inakaa kama tunaishi maisha ya watu ambayo sio maisha ambayo wewe Mungu umetaka tuishi. Wamekosa kutuelewa, alafu tumeumia katika moyo. Tumepata majina ambayo sio ya kwetu. Tuko na uchungu katika moyo wetu. Mungu, naomba ukatuondolee kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo ikatakase kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu Kristo ikatakase familia zetu. Damu takatifu Yesu Kristo ikatakase katika mahitaji yetu. Mungu, tuponye mwili na roho, na tupe neema ya kutojali hata watu wasipotuelewa. Bora wewe ndio umetutuma, bora wewe unatuelewa na kutukubali jinsi tulivyo. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Damu ya miujiza iendelee kutembea. Endelea kuvunja na kuharibu nguvu za giza. Endelea kuvunja na kuharibu za shetani. Endelea kuvunja na kubomoa ratiba yote ya mashetani, ratiba yote ya kimapepo, vitu za kuja kutesa watoto wako Mwenyezi Mungu, na zikataa katika jina takatifu la Kristo Mungu. Mungu, kainua watoto wako, kainua watoto wako kwenye viwango vya juu. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi, ikafanya kazi kabisa. Mungu, tunaomba tu mahusiano mazuri na wewe.
Kwa sababu wewe tunakusikiliza wewe, na wewe ndio unatuelewa. Unatuelewa katika mapungufu, unatuelewa kule ambako tunakosea, unatuelewa kwa kila hali zetu zote za maisha. Endelea kutuongoza, endelea kutulinda, endelea kutupa amani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea kila wakati. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu endelee kuwabariki. Kweli usijisumbue kwamba unang'ang'ana watu wakuelewe, hawatakuelewa, hamuko katika kiwango kimoja. Wewe ni tofauti, wewe umeinuliwa zaidi. Mungu awalinde, Mungu awakinge na mabaya ya shetani. Ni Father Aga, asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.